بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 12 min shahri llahi al-Muharram mwaka wa 1442, katika darsa ya kitabu Akhlaqu Hamalat al-Quran للإمام الآجري رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na mlango babu dhikri akhlaqi ahli al-Quran. Tulifikia قول المصنف رحمه الله تعالى، قال: ويتكلم بما في الإنسان من عيب بعلم. Katika sifa na tabia ambazo watakikana asifike nazo yule aliyebeba Qur'an katika kifua chake ni kuwa anapozungumza dosari alizonazo mtu na aibu alizonazo mtu huzizungumza kwa ilmu. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: تقدم أن الكلام في الناس بعيب موجود فيهم هو الغيبة التي جاءت الشريعة بالنهي عنها. Tulitangulia kabla ya hapa kutaja kuwa kuzungumza watu kwa aibu ambazo wanazo ndiyo kusengenya ambako kumekatazwa katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walakin murad al-musannif rahimahullah الغيبة التي تكون بعلم، وهي الغيبة المباحة التي ذكرها العلماء. Makusudio hapa ya musannif rahimahullah kule kusengenya ambako ni kwa ilmu ni ile ghiba ambayo ni mubaha walioitaja wanaovyuoni, kusengenya ambako kwa juzu wanaovyuoni wamekutaja. Faqad nassu anna al-ghibata tajuzu fi ba'd al-halat. Ulama wametaja kuwa kusengenya hujuzu katika baadhi ya hali, watajibu ahyanan idha da'at almaslaha, bali wakati mwingine huwa ni wajibu ikiwa maslaha yatahitajika kuwa lazima kifanyike kitendo hiki, itakuwa ni wajibu. Pengine mtu aweza kuuliza, kivipi jambo ambalo ni katika madhambi makubwa ligeuke liwe ni mubaha, bali ligeuke wakati mwingine liwe ni wajibu kulifanya wakati asli yake ni haram? Hapa atataja sema, wasannafa الشوكاني رحمه الله رسالة بعنوان رفع الريبة عما يجوز وما لا يجوز من الغيبة. الإمام الشوكاني اليماني رحمه الله تعالى ameandika risala akaita kwa jina Raf'u Riba amma yajuzu wama la yajuzu min alghiba, Akataja pale ndani ni wakati gani itajuzu kusengenya na ni wakati gani itakuwa ni haramu. Na wengi katika watu hukusanya hili jambo wakalipiga hukumu ya moja kwa moja, ima kwa maslah wanaojua wao ya makundi yao waliokuwa nayo, au kwa maslah ya mashekhe wao wanaowaitakidi kuwa hawakosei pale wanapokosolewa. Sasa ni muhimu kwa Muislamu kujua ni wakati gani itajuzu kusengenya na ni wakati gani itakuwa ni haramu kusengenya. Qala waqad jamaa an-nadhimu المواضع التي تباح فيها الغيبة للضرورة بقوله: الذم ليس بغيبة في ستة متظلم ومعرف ومحذر ولمظهر فسقا أو ولمظهر فسقا ومستفت ومن طلب الإعانة في إزالة منكر. Mshairi amekusanya katika beti hizi mbili sehemu sita ambazo itajuzu kwa mtu kusengenya, bali kama tulivyotaja wakati mwingine itakuwa ni wajibu. Na Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-Adhkar, ana kitabu mujallad moja, volume moja inaitwa Al-Adhkar, kizuri sana, na ahsan tab'ani Darul Minhaj Ash-Shafi'iyya, tab'a yao mzuri sana, mushakkal, ni tab'a ambayo haina makosa katika kukihakiki, wamekihakiki vizuri sana. Talib ilmu ambaye ataka aweza kununua Darul Minhaj. Al-Imam an-Nawawi rahimahullah asema: i'lam anna al-ghibata wa in kanat muharrama fa innaha tubahu fi ahwalin lilmaslaha. Jua kuwa kusengenya pamoja na kuwa ni haramu, isipokuwa huwa ni mubah katika hali kwa ajili ya maslaha. والمجوز لها غرض صحيح شرعي لا يمكن الوصول إليه إلا بها. Na kile kilichofanya iwe ya juzu ni malengo sahihi ya kisheria ambayo haiwezekani kuyafikia malengo hayo mpaka litumike ili jambo la kusengenya. Wa huwa ahadu sittati asbab, ni mojawapo katika hizi sababu sita. Zisikilize vizuri. Ikiwa hauko katika sababu hizi sita, ujue wabeba madhambi makubwa sana. Al-awwal, sababu ya kwanza kama alivyozungumza mshairi pale, adhammu laysa bighibatin fi sittatin mutadhallimin. At-tadhallumu فيجوز للمظلوم أن يتظلم إلى السلطان والقاضي وغيرهما ممن له ولاية أو له قدرة على إنصافه من ظالمه، فيذكر أن فلانا ظلمني. يجوز kwa aliyedhulumiwa kwenda kumshtaki aliyemdhulumu, na nataka tufahamu, akienda kumshtaki hayuko kule, yuenda yeye peke yake kumshtaki. Kwa hiyo yajuzu kwa aliyedhulumiwa kwenda kwa kadhi, kwenda kwa kiongozi yule ambaye ana uongozi juu yao, ana uwezo wa kuchukua kile alichodhulumiwa akamrejeshea na kumfanyia uadilifu kwa yule aliyemdhulumu. Kwa hiyo akataja kuwa fulani amenidhulumu kwa kiongozi, wafaala bi kadha wa akhadha li kadha wa nahwi dhalik, fulani amenidhulumu, amenifanya mimi kadha, amechukua kutoka kwangu kadha. La bas, Sababu amedhulumiwa. Ikiwa hapa tutasema kuwa ghiba ni haramu, wa alaikum salam, je, ataipata haki yake aliyodhulumiwa? Hawezi kuipata. Ndio hapa al-Imam an-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi akasema والمجوز لها غرض صحيح شرعي لا يمكن الوصول إليها إلا بها. Kwa huwezi kufikia hapa katika malengo mpaka atumie njia hii. Kwa sio makosa kwa Muislamu kwenda kwa kiongozi kwenda kumshtakia mtu fulani aliyemdhulumu ili aregeshewe haki yake. Hii ni sehemu ya kwanza, التظلم. الثاني الاستعانة على تغيير المنكر ورد العاصي إلى الصواب. Nawakumbusha haya maneno ya al-Imam An-Nawawi, ni maneno ya Imam An-Nawawi. Endelea, asema al-isti'anatu, kutaka msaada, ala taghyiri al-munkari, katika kuondoa munkar, ورد العاصي إلى الصواب, na kumregesha mkosi katika usawa. فيقول لمن يرجو قدرته على إزالة المنكر, atamwambia yule anayetarajia kuwa ana uwezo wa kuondoa munkar, kama kiongozi kwa mfano, au ikiwa ni darasani mwalimu, au katika sehemu ya kazi yule anayesimamia lile jambo, kama ni meneja, kama nani, aweza kumwambia fulanun ya'malu kadha fazjurhu anhu, yule fulani afanye jambo kadha ovu, mkataze, mkemee asilifanye, wanahu dhalika. ويكون مقصوده التوصل إلى إزالة المنكر, iwe malengo yake ni katika kufikia kuondoa ule munkar. Fa in lam yaqsid dhalika kana haraman, ikiwa sio malengo yake, malengo yake tu kutia fitina, basi itakuwa ni haramu. Kwa mfano, yawezekana kuwa ni kweli yule yuwafanya uovu, ni kweli yuwafanya uovu, lakini yeye kaenda pale kwa sababu amekosana naye tu, basi ndio ende akamtilie maneno pale kwa kujidhihirisha kuwa ataka munkar uondolewe. Kumbe tangu na mwanzo ule munkar yuwaukiri yeye, yuukubali wafanye, lakini siku ile walivyokosana akaenda yeye kule, ngoja wewe, si wewe tena wewe afanye, ngoja niende, nenda kukusemea kule. Basi uenda kule sasa atalipwa kwa malengo yake. Ikiwa malengo yako ni kuondoa munkar, itakuwa ni thawabu. Kinyume cha hivyo utapata dhambi, na lazima kuondoa munkar. Hii ni sehemu ya pili, sababu kiongozi ana mapungufu yake, ni binadamu. Pengine kuna munkar fulani wafanyike hajui kama binadamu. Kwa kifuatwa akiambiwa, bwana, katika nchi ya Kiislamu wajua kama kuna mahali fulani kwa uzwa pombe, watu wanwa pombe kule, sijui, basi bwana wazuie. Kwa hiyo enda pale aondoa ule munkar. Sasa pale ulipozungumza kule, si ulimtaja yule mtu, itakuwa kule kumtaja kwako mfano nini? Umemsengenya. Lakini kutawezekana kuondolewa munkar bila ya kufanya hivyo? Haiwezekani. Kwa hapa sheria ikajuzisha. Athalithu, sehemu ya tatu, na mimi nitamalizia hii ya tatu mwanzo, tushike hizi tatu, kisha insha Allah taala kikao kingine tuzungumzie tatu nyingine ili tuzielewe vizuri kwa makini. Kiziorodhesha sita hapa ni ndefu mpaka safha ya pili, naogopa tuondoke hapa tukuelewa. Athalithu alistifta, kutaka fatwa. Bi an yaqula lilmufti, kwa mfano amwambie mufti, mwanawachuoni anayetoa fatwa, dhalamani abi au akhi au fulanun bikadha, baba yangu amenidhulumu, ndugu yangu au kaka yangu amenidhulumu na kadha. Fahal lahu dhalika, je, yajuzu kwake kunifanyia mimi hivyo?
Am la, ama haijuzu? Wama tariqi fi alkhalas minhu wa tahsili haqqi wa daf'i adh-dhulmi anni, na njia gani niitumie mimi ili kujinasua kutokamana na mtu kama huyu na kuipata haki yangu na kuizuia dhulma juu yangu, wa nahwi dhalika, na mfano wa maneno kama haya. Wakadhalika qawluhu zawjati taf'alu ma'i kadha au zawji yaf'alu kadha. Kadhalika kwa mfano amuulize yule mufti, mke wangu anifanyia hivi na hivi, hukumu yake ni nini? Au mwanamke akasema mume wangu anifanyia hivi, na mfano wake, wanahwi dhalika. Fahadha jaizun lilhaja, jambo hili litajuzu ikiwa kuna dharura ya kufanya hivyo. Kisha akasema Imam Nawawi, walakin al-ahwat an yaqul, lakini ni ihtiyat zaidi lau kama atasema, ni kujisalimisha zaidi, aseme ma taqulu fi rajulin kana min amrihi kadha wa kadha. Pengine ni yeye anasema, wasemaje mtu kwa mfano ametokewa na jambo kadha wa kadha, hukumu yake itakuwa nini? Au fi zawjin au zawjatin taf'alu kadha, au mume au mke anayefanya kadha, hukumu yake nini? Wa nahwu dhalika. Fa innahu yahsulu bihi algharad min ghairi ta'yin, asema malengo yatapatikana bila ya kuainisha nani, na malengo yatapatikana katika hali kama hii, malengo yatapatikana bila ya kuainisha kuwa anayekusudiwa ni mtu fulani. Wa ma'a dhalika fatta'yin jaiz. Pamoja na hayo, wasema Nawawi, kuainisha kwa juzu, ukataja na jina kuwa fulani nifanyia kadha, hukumu yake nini, yajuzu. Lihadithi Hind وقولها يا رسول الله إن أبا سفيان رجل شحيح. هند بنت عتبة رضي الله عنها، mama yake Muawiya radhiyallahu anhu. Ingawa wengi leo katika Waislamu wamechorewa picture kuwa Hind alikuwa muovu, sio? Katika risala kuwa Hind ndio aliyemwambia Wahshi nenda kamuue Hamza, na si kweli. Wala Hindi hakumtuma kumu, pamoja na kuwa alikuwa kafiri wakati ule, alikuwa hajasilimu. Tuseme kwa mfano ni kweli yeye ndiye aliamrisha akauawe Hamza, wala Wahshi hakuwa mtumwa wake wala hakuwa na uhusiano wote na Wahshi. Wahshi alikuwa ni mtumwa mwingine ambaye ndio aliyeuliwa jamaa yake, akamwambia nenda kamuue Hamza, mimi nitakuachilia huru. Hahusiani kabisa na Hind. Utawasikia wasema alikuwa yuwala ini la Hamza, lakini lilikuwa haliwezi kupita kwenye koo yake. Kwa nini? Kwa sababu lile ini la Hamza radhiallahu anhu wa ardha, lau kama angelikula na yeye yuenda motoni pia lingechomeka. Hivi kile chakula unachokula wewe chenda kuchomeka motoni, sio? Wewe kila chakula biriani, pilau zabakia humu ndani, sio? Mashia bwana wafanya watu wajinga miaka mingi wewe. Wallahi hivi visa vya mashia hivi na viko vingi. Mfano mwingine mzuri ambao ni katika kama musallamati, kama vitu vya kawaida, yani watu wanajisalimisha kuwa ni kweli, kuwa Umar alimzika mtoto wake wa kike. Hili jambo limeenea sana, bali kuna mashekhe watoa kisa Umar mwenyewe alikuwa akikaa mara iwalia mara iwacheka. Watu wakamuuliza, mbona wewe walia mara wacheka? Akasema nalia sababu nilikuwa na binti mdogo, kamchukua kwenda kumzika, nikichimba lile kaburi lake, yani safisha ndevu zangu, yani katili kiasi hicho, yani ndevu zangu nisafisha zikiingia mchanga, na sikumuonea huruma hivyo hivyo nikamzika hai. Na nacheka nikikumbuka, sijui nilikuwa na Mungu wa watende, sanamu watende sanamu watende na muabudu.
Kasafiri nikasikia njaa nikaanza kumla mkono mkono, mwisho nikamla. Hata sikufikiria kama yule hawezekana vipi kuabudiwa na yualiwa. Yani maneno kama haya, pamoja na kuwa kwa mfano ingelikuwa ni kweli, hakuna chochote. Alislamu yajubu ma qablahu, Uislamu wafuta yale mambo aliyofanya wakati wa jahilia, lakini si kweli. Huo binti aitwa nani? Alizaliwa wapi? Lini? Binti ya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu warda, Hafsa, aliolewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam radhiyallahu anha. Lakini ni kuchafua historia ili aonekane ni muovu. Kuna zaidi ya hiyo, mengi wayazungumza ambao si ya kweli. Kisa kingine ambacho ni maarufu, na hapa mifano haya kwa sababu ni vitu ambavyo watu wafikiria ni kweli. Kisa cha Alqama radhiyallahu anhu kuwa alikuwa akimuasi mama yake. Sasa wakati wafa aambiwa qul la ilaha illa Allah, ashindwa kusema la ilaha illa Allah. Sahaba muasi mamake. Mtume sallama akasema kuwa huyu kwa sababu mamake amemkasirikia ndiyo maana hawezi kutamka shahada, nendeni kamwambieni amridhie. Yani astaghfirullah, utafikiri ni sinema, kwa sababu yule mtu hakati roho ya ngojea mamake tu, enda watu wakirudi. Yani watu wanaifanya kama ni sinema. Basi watu wakaenda kwa mama, na watu hawafikirii salala, kisa hiki mbona kinketi kiuongo uongo hiki, mama msamee mwanawe, ama hamkisikii kisa? Nafikiri mshakisikia. Alafu akina mama maskini wakitoka sema, ah, maskini, unsikia kisa. Fanyeni matezo tu nyinyi. Maskini mama zetu waona basi wameambiwa maneno ya kweli. Hakuna mfano mbaya isipokuwa wapigia masahaba sio. Wako miji asi mingi hapa yanayofanyia uovu wazazi wao ambao ni mifano ya kupigwa namna walivyopatwa na majanga. Alhasil eti mpaka mwisho wakaendelea namna hiyo mpaka Mtume sallama eti akaamrisha kukusanywa kuni, kisha sema haya mchomeni ndani hizi kuni. Hajafa bado. Haya tumtupeni kwenye moto. Yule mama akasema ya Rasulullah, wataka kumtia mwanangu kwenye moto? Sema moto wa akhira mkubwa zaidi, wewe hutaki kumsamehe? Basi nishamsamehe. La ilaha illa Allah, akatamka la ilaha illa Allah. Jamaa. Alafu alipotamka la ilaha illa Allah ndio akafa. Nafikiri moyoni ile picha. Kama ulifanywa mjinga zamani, pole bana, najua wacheka sasa mwenyewe wajicheka sasa, da, nilikuwa nafikiria kweli. Hivi visa vyote si vya kweli. Kisa chengine cha Thalaba, sahaba alikuwa akiswali na jamaa na Mtume sallam. Almuhim viko vingi, kuna kitabu nafikiri cha mmoja katika, si kama ni Salimu al-Hilali ama mmoja katika hawa ambao sasa pia sallallahu alafia ameandika hizi alqisasul wahiya, hivi visa vya uongo uongo katika tarehe ambavyo watu wafikiria ni vya kweli. Vingi sana, viko vingi. Hawa qisas hupenda kutumia visa kama hivi, na vile vingine viko wazi ule uongo wao. Kulitokea na mfalme, yule mfalme alikuwa na kijiji chake kizuri. Hizo ukisikia hivyo wewe jua ni Abu Nuwas, visa vile vya Abu Nuwas ambao vimeandikwa katika kile kitabu Alfulela Ulela, mkijua nafikiri kwa wale ambao waliwahi kusoma. Hao wengine achana nao, lakini hivi wasingiziwa masahaba. Almuhim Hind, tulitoka kwenye Hind bint Utba radhiyallahu anha ambaye alisilimu, na mumewe Abu Sufyan pia alisilimu, na mwanawe Muawiya radhiyallahu anhu arda alisilimu, bali alikuwa akiandika wahi. Mtume sallam anapoteremshiwa wahi aandika katibu alwahi radhiyallahu anhu arda. Hind alikuja kwa Mtume sallam akasema, ya Rasulullah, inna Aba Sufyan rajulun shahih, hakika mume wangu Aba Sufyan ni mtu bakhili, bimaana hanipi kinachonitosheleza mimi na watoto wangu. Mtume sallam, al-Imam Nawawi asema hapa alhadith, walam yanhaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallam hakumkataza haya maneno aliyosema. Bimaana yajuzu kwa anayeulizia fatwa kutaja jina na hakatazwi katika hilo. Kwa hivyo tumeona sasa sehemu ngapi hizi? Tatu, ambazo ghiba Kusengenya kutajuzu kisheria. Sehemu ya kwanza tulitaja at-tadhallum, mtu anapodhulumiwa kwenda kumshtaki yule aliyemdhulumu kwa kiongozi. Sehemu ya pili alisti'ana ala taghyiri almunkar, kutaka msaada katika kuondoa munkar, pia ingia hapa. Sehemu ya tatu alistifta, kutaka fatwa kwa swali unalouliza. Mtu akasema kwa mfano, ndugu yangu amenidhulumu mimi, amenifanyia kadha wa kadha, sasa nifanye nini? Dini yasemaje katika hili? Maswali kama haya. Na ikiwa hatotaja, Imam nao sema ni ahwat. Kwa mfano akasema, kwa mfano kuna mtu ana ndugu yake, ndugu yake akamfanyia hivi, afanyeje? Kumbe ni yeye, na pia atapata malengo yake. Lakini akitaja pia sheria haikumkataza. Arabi'u tahdhiru almuslimina min ash-sharri wa nasihatuhum, kuwatahadharisha Waislamu kutokana na shari na kuwa nasihi. Ili insha Allah yale yaliyobakia tutakuja kuyazungumzia katika kikao kitakachokuja. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.